Mbili za mchana, nayo ni ya dhuhuri na alasiri.
Ndiyo. Na nini? Tulia. Na simamisheni sala kwa isha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri na alasiri. Sio imesema mwalimu eh?
Kabisa.
Sasa yani adhuhuri ni saa 7 ya mchana, alasiri ni saa 10. Hebu angalia muda ambao kwamba utaona Waislamu wanakwenda msikiti saa 7, kidogo utaona saa 10 pia wanakwenda. Ushaelewa eh? Yani saa 7, saa 10 wanaenda pale. Ushanipata? Alafu pia vile vile maandiko yanasema, inamalizia inasemaje?
Inaendelea kusema na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana,
Ndiyo. Na nyakati za siku ziliko karibu na mchana, magharibi ni saa 1 jioni na saa 2 ya usiku, yani isha, salatul maghrib na salatul isha.
nayo ni magharibi na isha.
Kwa hivyo unaona kwamba tumekutana saa 10 kama sasa hivi tumekutana, baada ya saa 1 tutakutana tena, baada ya saa 2 za usiku tunakutana tena. Hebu niambie, hata mimi hata kama sina macho ama pengine sina upeo, je, siwezi kujua mwenzangu ana shida?
Lazima utajua.
Lazima utajua. Ndio mimi nasema jamani, wacha nikukaribishe tu pamoja, tuwe tunasali pamoja, tuwe tunashirikiana pamoja. Au unasemaje ndugu yangu?
Asante.
Karibu sana.
Lakini ninayo maswali,
Leta maswali ndugu yangu, leta maswali.
niko na maswali kadhaa.
Leta ndugu yangu.
Hebu nisomee Methali
Methali ngapi?
7:14 kwanza.
Methali 7:14, sio?
Eh.
Haya. Usome. Nimepandisha.
Haya, Methali hapo sawa kabisa.
Hapo iko sawa? Inasemaje?
Amesema kitabu cha Methali, acha nifike hiyo Methali 7:14.
7:14. Aha.
Inasema hivi Methali 7:14, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhira zangu.
Ndiyo.
Hiyo hii 7:14, Methali 7:14.
Nimekosea hapo.
Unataka ile dini iliyo safi.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Oh, Timotheo wa kwanza 2:8. Karibu sana ndugu yangu.
Haya, Timotheo wa kwanza 2:8.
Inasemaje?
Acha tufike hapo, Timotheo wa kwanza 2:8. Somo ambalo anataka kuuliza swali ndugu yetu siku ya leo. Timotheo wa kwanza 2:8 inasema hivi, mkumbuke, umesema Timotheo wa kwanza niko wa pili, samani. Wa kwanza inasema hivi 2:8 inasema, basi nataka waume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasina hasira wala majadiliano.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala dhahabu na lulu wala nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Teremka. Ehe. Ndiyo. Maliza. Maliza, mpatie. Asante. Karibu.
Je, katika msikiti kuna kuruhusiwa wanawake kuhubiri?
Katika msikiti hairuhusiwi wanawake kuhubiri.
Kwa nini?
Hivyo hii kazi yote ya huduma na ambazo ni ya kuongoza wanadamu inafanyika na wanaume, haifanyiki na wanawake. Aliyetangulia kuumbwa ni nani?
Adabu.
Kwa hivyo ibada inaanza na mwanaume, unaona eh? Kisha mwanamke anafuata mwanaume. Kwako si wewe ndio kiongozi?
Ndio.
Kwa hivyo mpaka msikitini wanaume ndio wanaongoza. Sijui unanipata?
Nimekupata.
Hebu mwalimu wangu asome kitabu cha Zekaria 12:14. Sikiliza.
Kitabu cha Zekaria 12
14.
Tanikute mwalimu.
Zekaria 14:12 kama sijakosea.
Zakaria 12:13 inasema hivi,
Ama 12:12 kama sijakosea.
haina neno mwalimu, yani hapo ulipo uko sawia kabisa.
Haya.
Zakaria 12:10 inasema hivi, acha nianze 12 ukitaka hivyo ni sawa.
Naam.
Inasema hivi
Naam.
12,
12:12 Zakaria.
nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake,
Sikiliza ndugu yangu, Biblia inasema nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao,
Unasikia, jamaa ya Daudi peke yao na wake zao peke yao. Twende.
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao,
Ukisikia jamaa ni wanaume, Jamaa ya Nathani peke yao na wake zao peke yao. Twende.
Inasema na jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
Unasikia wanatengana, wanaume kando, wanawake kando. Maliza andiko.
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao.
Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na ya Nathani peke yao. Twende.
Jamaa zote zilizosalia,
Sikiliza sasa, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa, kila jamaa, yani kila wanaume peke yao.
kila jamaa peke yake na wanawake au wake zake au wake zao peke yao.
Ndio. Hiyo ni Biblia inakuwekea wazi, wanaume kando, wanawake kando, na sio Biblia tu. Sijui unanipata eh? Ndio ibada ikamilike, kwa sababu katika ibada unaabudu Mwenyezi Mungu na akili zako zinataka zote zimwelekee Mwenyezi Mungu, sawa eh? Lakini kukapita shikoo pale amevaa kanguo kadogo na anasujudu na uko pale, we ni mwanaume, ukiunganisha waya negative na plus zitagongana, unaona eh? Ndio maana katika ibada wanaume wanakaa kando, wanawake wanakaa kando. Hebu sikiliza Mariam naye alikaa wapi? 19:16 kitabu cha Qur'ani. Ndio maana sisi msikitini wanaume kando, wanawake kando, ndio ibada yako ikuwe imekamilika kwa Mwenyezi Mungu.
16 19:16 Suratul Maryam inasema, kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani, inasema mtaje Mariamu kitabuni humu
Qur'ani. Sawa. Sikiliza, mtaje Mariamu kitabuni humo.
alipojitenga na jamaa zake,
Majamaa nimekuambia ni wanaume. Alipojitenga na jamaa zake
akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti,
akaenda mahala upande wa msikiti wa mashariki.
akaweka pazia kujikinga nao.
Sasa Mariamu wakati alienda pale kwa jamaa zake akaweka nini? Pazia, ili ajikinge na wanaume. Twende.
Inasema tukampeleka, inasema tukampeleka muishe sheria yetu, yani Jibril.
Ndio huyu ni malaika. Mariamu ameenda msikitini, anaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini akaweka pazia ili ajikinge na wanaume. Ndio unaona wanaume kando, wanawake kando. Mpe mpaka hapo, umenipata kabisa kabisa.
Kabisa. Sana sana.
Umesema uendi kanisani.
Sina kanisa.
Kanisani unaona wanachanganyika.
Swali la pili,
Haya, uliza ya pili.
Kumbukumbu la Taurati 22:5.
Haya, Kumbukumbu la Torati 22:5. Haya, swali nzuri, ndugu yetu ako na maswali mazuri sana.
22:5 Kumbukumbu la Taurati inasema hivi,
Naam.
Kumbukumbu la Taurati 22 mstari wake wa 5 inasema hivi: wanawake wasivae mavazi yapasayo wanaume, wala wanaume wasivae mavazi yapasayo wanawake, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako.
Haya, ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Aha, mpe swali lako.
Sasa mi nauliza, ile kitu inanichanganya mpaka naona siku hizi watu ni kama wamechanganyikiwa. Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa kuwa anayefanya hivyo ni chukizo kwa Mungu.
Ndio. Kweli kabisa. Ndio. Ni kweli.
Swali linakuja, hawa dada zetu na ndugu zetu wanakumbatia makanisa, wanasema kwamba wanamjua Mungu, wanamwabudu Mungu.
Naam. Aha. Ndio.
Je, ni halali kuvaa hizo nguo?
Ah, si halali.
Si halali.
Si halali kwa sababu ndio unaona mchungaji anasema there is something today in the house of the Lord.
Ehe. Ehe. Kabisa.
Kwa nini? Kuna kitu ameona mwanamke anafaa vae vizuri akienda nyumba ya ibada, na ndio mchungaji anapandisha anasema there is something today in the house of the Lord.
Sawa.
Sikiliza Qurani venye nakufunza 33:59. Mtume anaambiwa wanawake wavae namna gani?
33
Tunakufunza na Qurani mpaka utaelewa. 33:59 Qurani. Naona Hasani wacheka kweli. Haya, andiko inaingia. Soma andiko mwalimu.
33:59 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Ndio.
inasema
Naam.
ewe mtume,
33:50. Sikiliza ndugu yangu, Qurani inasema mtume.
ewe mtume,
Mungu anaambia Mtume Muhammad, mtume.
Waambie wake zako na binti zako
Waambie wake zako na binti zako
na wanawake wa Kiislamu wengine,
na wanawake wa Kiislamu wengine
waambie wajiteremshe uzuri nguo zao.
wajiteremshie uzuri nguo zao.
Kufanya hivyo utawapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima.
Ndiyo. Kwanza ukivaa vizuri ukiwa mwanamke Muislamu hautasikia yani ukiitwa kwa njia. Kwa nini? Umevaa vizuri, hautasikia ukipigiwa binja. Kwa nini? Umejiteremshia mzuri nguo yako. Yaani watu wanaona kwa kweli huyu mtu ana heshima yake. Kama vile wamama wa kitambo alikuwa anajifunga kitambaa, nguo mrefu, yule mwanamke anakuwa na heshima. Kwa kweli wazazi waliotulea walikuwa wanavaa vizuri. Mtume naye anapewa hiyo sheria na Mwenyezi Mungu, anaambiwa wanawake wa Kiislamu, kwanza anaambiwa anza na familia yako, wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wavae vizuri, wajiteremshie mavazi ya kuonekana vizuri, wakuwe na heshima. Mpe mic. Mpaka hapo umenipata? Kwa hivyo mavazi katika ibada vaa vizuri, sawa eh? Katika kutembea kwako, mienendo yako vaa vizuri, sawa eh?
Kweli.
Kwa sababu kuna kitu, hebu mpe mwalimu Yeremia 30:10. Yeremia 30:10.
Inasema hivi Yeremia 30
Naam. 30:10, sijui ni 10:30. Hebu niangalilie 10:30. Kitabu cha Yeremia.
10:30 inasemaje mwalimu?
Haya. Yeremia.
10:30 inasema hivi kitabu cha Yeremia.
Sijui kama imefika 10 hiyo.
10 nayo Yeremia, lakini haijafika 30 hapa naona 25.
Inanitoka kidogo. Hebu niangalie 30:10.
30:10. Nafika pale mwalimu. 30:10 inasema.
Naam. Inanitoka kidogo lakini naikumbuka.
Nafika pale. Kwa sababu hiyo usiogope ewe Yakobo.
Sio hiyo. Hiyo inasema wakati umevaa mavazi madogo utakapotekwa nyara utafanyaje? Kwa hiyo inaonyeshana mwanamke anafaa vae mavazi mazuri, na ndio unaona wakaleta Valentine. Valentine ni vazi ya red na ambao wanavaa, inaonyeshana ati upendo, lakini hii ni sherehe ya kipagani iliyoletwa. Wanawake wanavaa nguo ndogo za red. Ndio Biblia katika Yeremia naye anaambiwa wakati mwanamke amevaa ile nguo ndogo atakapotekwa nyara atasemaje? Unaona eh? Kwa hivyo katika kuvaa, vaa vizuri. Unaona eh? Katika kuvaa ukiwa mwanamke, ukiwa mwanaume, vaa vizuri. Qur'ani 7:20.
Qur'ani 7 sauti ya tuko sawa kabisa.
20. Qur'ani 7:20.
Allah.
Suratul Araf. Sikiliza na wanaume.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Qur'ani 7:20.
Ndio.
Qur'ani 7 aya yake 20 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Ndio.
20 nasema 20.
20 7:20 Qur'ani.
Nimefika pale mwalimu.
Naam.
Suratul Araf inasema 7 aya yake 20.
Safi.
Basi shetani na yule ibilisi aliwatia wasiwasi ili kuadhirishia aibu zao walizofichiwa, na akasema, Mola wenu hakukatazeni mti huu ila kwa sababu hii msije kuwa malaika.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Hapa Qur'ani nasema Adamu na Hawa walithibitishiwa wakaondolewa mavazi yao na ambao walikuwa navaa, shetani akawaletea mtihani. Soma hapo 26.
Niruke 26.
Hapo hapo 26 hapo hapo.
Inasema, anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote
Naam. Sikiliza ndugu yangu, wanasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote,
tangu hawa zamani huko, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo ambazo nguo zifichazo tupu zenu.
enyi wanadamu, ndio tumeteremshiwa nguo na ambazo zinaficha tupu,
Tumekuteremshia nguo zifichazo tupu zenu na nguo za mapambo
sawa. Na ndio unaona wewe umevaa hizo nguo za kuficha tupu yako, na kuna nguo za pambo, wengi wanavaa suti, sawa eh? Twende.
na nguo za utawa, yani kumcha Mungu.
Na kuna nguo za utawa za kumcha Mungu kama hii kanzu, unaona eh? Hizo ndizo nguo za utawa. Kuna zile nguo unavaa na kuna nguo zile kama suti, na kuna nguo za utawa, nguo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mpe mic. Mpaka hapo umenielewa?
Nimekuelewa kabisa.
Unaonaje sasa kuwa Muislamu ndugu yangu, uvae kama mimi, kama Yesu, kama manabii?
Bado maswali ni mengi.
Hebu leta swali ya tatu sasa
Nauliza maswali, ni maswali nataka itiririke kutiririka
kabisa mpaka kieleweke.
mpaka kieleweke.
Sasa basi, Yeremia 56.
Naam. Yeremia 56. Hatari hiyo. Haya, soma. Yeremia 56. Ndugu yetu ana maswali huyu kweli. Sijui kaandika mahali. Haya, wache usomee andiko yake.
Huku sijui tutakwenda itakuwaje. Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Sawa. Mpe.
Inasema niendelee. Wamesahau mahala pao pa kupumzika.
Ndio. Sawa.
Watu wote waliwaona
Ndio.
wamewala, na adui zao walisema sisi hatuna hatia.
Ndio. Haya, mpe. Andiko ya kwako hiyo, siuliza swali sasa.
Kwa hivyo vile inasema kwamba watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Sawa.
Swali linakuja sasa, kati ya hao watu ambao wasingatii maamrisho ya Biblia na hao wachungaji, watakaoenda motoni kina nani?
Naam. Naam. Aha. Anayepoteza na anayepotezwa nani mbaya?
Anayefanya nini? Ehe.
Anayepotezwa na anayepoteza nani mbaya?
Ehe. Anayepotezwa.
Anayepoteza ndiye mbaya kuliko anayepotezwa, kwa sababu anayepotezwa anaweza akaona haki akaacha anayepoteza akarudi kwenye haki, sawa eh?
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo anayepoteza ndiye atakuwa katika hatari, sawa eh?
Sawa. Ehe. Ndio.
Lakini wakipotezana wote wawili watatumbukia shimoni.
Ehe.
Mpe mwalimu 15:14 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 15:14 inasema,
Naam.
15:14 kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema 15:14,
Naam. Mathayo, kitabu cha Mathayo. Hebu kwanza ni wana wa Kristo wanaompenda Yesu, wanaompenda Yesu. Mzee wangu huyu, njoo nisalimie mzee wangu. Yaani ndugu yetu ana maswali mazuri sana.
hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Sawa. Sikiliza ndugu, hebu mpe mic. Mwezi wa 12 ni upi?
Mwezi Disemba.
Disemba. Mpe endelee.
siku ya 25 ya mwezi, Evil Marodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Endelea. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Gerezani. Mpe. Aliyetoka wapi?
Gerezani.
Yesu hakuzaliwa hiyo mwezi, wala tarehe haijatajwa. Lakini Yesu alipata mimba, yani Mariamu alipata ujauzito mwezi wa 6, sawa eh?
Ndio.
Twende kwa hesabu ya kidunia, sawa?
Ndio.
Mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
Miezi 9.
Miezi 9. Mwezi wa 6 mpaka Disemba, miezi ngapi hiyo?
Miezi 6.
Miezi 6. Kuna mtoto anaweza zaliwa hivyo?
Hakuna.
Hakuna, sawa eh? Kwa hivyo mtoto angezaliwa wapi?
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Unaona eh?
Ndio.
Mambo yako wazi kabisa. Lakini watu wanakuja wanaweka itikadi Yesu kazaliwa Disemba.
Ndio.
Na ukiangalia Yesu alizaliwa kama sisi ni binadamu, alivalishwa nguo za kitoto, alipofikisha siku 8 akatahiriwa. Kwa hivyo alizaliwa kama sisi, lazima angefikisha miezi 9, sawa eh? Kwa hivyo hiyo ni uongo. Wakisema Yesu kazaliwa hiyo tarehe, mchungaji muulize wapi, nipe hiyo andiko nikaisome.
Wachungaji hawataki maswali.
Hawataki maswali, wanakuambia ripakiu na baboshi, roho ya maswali hatutaki.
Na ndio unaona hakuna mchungaji amefika.
Kwa sababu wanaogopa. Anashika maiki anakaa nayo mpaka jioni, mpaka ibada ishi, kwa sababu hataki maswali. Lakini kwa sababu wewe umeona haki, hebu sikiliza haki ni nini? Qur'ani 3:19. Sikiliza haki.
Qur'ani 3:19 kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio ya Qur'ani, sawa? Ndio, sawa. Ni nini? Ni Uislamu. Mpe. Kumbe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Ni Uislamu.
Uislamu ndio haki. Na ndio unaona wanawake pokaribia katika lango la mji,
Hapo palikuwa na maiti
hapo palikuwa na maiti.
anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye
Ndio. Huyu ni mwana pekee wa mamaye.
ambaye ni mjane, Na watu wa mjini wengi walipokuwa pamoja naye, Tanirudie hapo.
Ndio. Sawa.
Kulikuwa na maiti alichukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Bwana alipomuona
Bwana Yesu alipomuona
alimwonea huruma,
akaona yule mama huruma. Twende.
akamwambia, usilie mama, usilie.
Usilie mama, usilie.
Akakaribia, akaligusa jeneza.
Ndio. Ati akaguza nini?
Jeneza
Na kwa msikiti utapata ile jeneza ya kubeba ile maiti, sawa?
ndiyo
Sio sanduku. Twende.
wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Akasema, kijana, kijana, inuka.
Ndio. Ati nini?
Kijana, kijana. Akamwambia, inuka.
Mpe. Kama ingelikuwa ni sanduku, watu wangetafuta manyundo waanze kung'oa. Lakini Yesu hapa anaambia kijana fanyeje?
Inuka.
Kwa sababu amebebewa ile nini? Jeneza, sio sanduku, jeneza. Yani ni kama machela. Unaona zile watu kwa mpira wakicheza?
Ndio.
Mtu amevunjika anawekelewa kwa machela, anatolewa kwa uwanja. Ndio hiyo ndio inabeba maiti. Sawa eh? Si kana kwamba ukamfungia mtu ndani ya sanduku imepigiliwa msumari kila mahali. Yesu kama angekuwa anataka kufanya muujiza, ile misumari ingengolewa kwanza. Lakini kwa ajili amebebwa na jeneza, Yesu anamwambia inuka kijana, akamfufua. Unaona eh? Kwa hivyo sisi Waislamu tunafunga mtu na sanda anazikwa, na hatutumii sanduku. Sawa eh? Kwa hivyo hizi gharama zote unaona hapa duniani, fanyia mzazi wako wema wakati yako uhai. Kama ni kiatu mnunulie, kama ni babako suti mnunulie. Si wakati anakufa ndio mnakimbia mnasema, he, babangu alisema tumuweke meno na tusipomweka tutapata laana. Sasa ile ni maiti, mnakimbia kununua meno, mnataka kumweka. Ajua kule kwetu Kikuyuni kuna watu walifanya hivyo. Babao ni mzazi, alikuwa ameishi kuambia hana meno, anataka kuvalishwa meno. Wakati alikufa wakakimbia kununua meno wamweke, ati wasipatwe na laana. Wangemweka akiwa hai aweze kukula githeri, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo fanya wema ukiwa uhai, si ndio?
Vizuri.
Mpaka hapo unaonaje ukuwa Muislamu ndugu yangu?
Nimepata vizuri.
Umepata eh?
Na bado
Na bado ongeza ingine basi.
2:13 Tito.
Haya, 2:13 sasa. Mungu mkuu.
Tito 2:13. Mimi bwana na raha tu hapa mimi.
Bwana mzuri huyu sana.
Jamani.
Sijui wa wapi huyo. Mzuri tena.
Tito 2:13. Tukilitumainia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sawa. Ndio. Mungu mkuu na Mwokozi wetu, mpe. Haya, swali sasa uliza.
Hapo anasikia Paulo kusema ya kwamba Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa 14:28 Yohana.
Barikiwa sana.
Hapa sijaelewa bana, kunaendaje?
Kuna kitu anataka kugonganisha hapo.
14:28 Yohana.
Nimemuonea chini. 14:28.
14:28 nasema hivi.
Haya, soma.
14:28.
Ndugu yetu mzuri sana, maswali unayo mazuri. Mtu akifa nafasi kwa siku hiyo hiyo.
Yaani anajiuliza hapo, anajijibu, nasema mlisikia kwamba mimi niliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Anajijibu tu mwenyewe. Sawa. Ndio. Sawa.
Kama
Kwa Mkristo mimi namtolea kwanza andiko ameniuliza.
na Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Kisha naye atanitolea. Huyu ni Bwana Yesu alipohisi kati yao pana ukafiri.
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Nini? Sawa.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Sikiliza mzee, wanafunzi wanaulizwa na Yesu, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wakasema sisi ni wasaidizi wako kwa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Twende.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza wakashahadia, wakasema tumemwamini Mwenyezi Mungu.
nashuhudia kwamba hakika sisi
Nashuhudia kwamba hakika sisi Islamu.
ni Waislamu.
Mpe. Kumbe Yesu na wanafunzi wake kina nani?
Unajua wewe unasoma Kiislamu wewe.
Umeniuliza mimi si ni Muislamu?
Mimi nafuata Biblia.
Biblia wewe ndio unaisoma, mimi umeniuliza kwa kitabu changu.
Wewe
Mimi naamini Qur'ani, kitabu changu.
mimi siamini Qur'ani.
Hebu tutolee kwa Biblia Yesu Mkristo sasa. Maana mimi nimetoka kwa kitabu changu eh. Yesu nani? Muislamu.
Wewe nakuuliza unaamini Yesu?
Mimi Yesu namwamini tena ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Eh. Alibatizwa?
Kubatizwa.
Eh.
Yesu alibatizwa na nani?
Na Yohana.
Yohana.
Ndio.
Akabatizwa Yesu.
Ndio.
Haya, mpe huyo. Mwalimu wangu
Nakusikia mwalimu.
21 22 nadhani.
Karibu maji ndugu yangu. Oh, amani ya babu. 20 na ngapi?
21 Nadhani 22 hapo.
Ndio. Kitabu gani?
Kitabu cha Mathayo. Ama soma 3:11 kitabu cha Mathayo.
11:29 3:11 Mathayo.
3:11 Mathayo.
3:11 Mathayo. Asante.
Analeta mambo ya ubatizo.
Haya. Mzee, kumbe mzee ana mambo mazuri hapa na mimi sina habari bana.
Mzee ana mambo mazuri tena watu waendelee kumpromote kabisa mzee wetu.
Chapashoka, alafu maandiko pia najua.
Maandiko anajua mzee wetu.
Inasema 3:11.
Hey,
Kitabu cha Mathayo
Mathayo 3:11.
11 inasema hivi 11.
Naam, ndio.
Kweli mimi nawabatiza kwa maji
Yohana anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji.
kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu
Sawa. Bali yeye ajaye nyuma yangu
ana nguvu kuliko mimi,
ana nguvu kuliko mimi.
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Sawa.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Na moto mpe. Anapeana change. Sijui kama amepata hii andiko.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Ndio. Na mpe mai. Mzee wangu, Yohana alikuwa anabatiza kwa maji kwa ajili ya nini?
Alikuwa anapata maji.
Kwa ajili ya nini?
Toba.
Aha, kwa ajili ya toba.
Ndio.
Mtu mwenye anabatizwa kwa ajili ya toba, bi maana ako na nini?
Dhambi.
Yesu alikuwa na dhambi.
Hakuwa na dhambi.
Kwa hivyo hakufanyeje?
Lakini alibatizwa tu.
Mzee wangu huyu mjanja kweli. Yesu hana dhambi. Anaendaje kubatizwa na hana dhambi? Ubatizo wa Yohana ulikuwa wa dhambi.
Ndio.
Yesu angebatizwa, anabatizwa na hana dhambi? Yesu hakubatizwa.
Alibatizwa.
Hakubatizwa.
Alibatizwa.
Kama alibatizwa, kuna ubatizo mwingine Yesu anataka. Mpe huyu 12:40 kitabu cha Luka. Kama alibatizwa, kuna ubatizo mwingine Yesu anasema anataka. 12:50 hapo ama 48.
12
48 kitabu cha Luka.
12:48 kitabu cha Luka.
Yesu angebatizwa kwa sababu hana dhambi. Ubatizo wa Yohana ulikuwa wa ondoleo la dhambi, na akasema ajaye nyuma yangu ako na nguvu kuniliko mimi, kwa sababu yeye atawabatiza kwa Roho na moto. Na ndiyo Yesu hakubatizwa kwa sababu hana dhambi.
12 Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapewa kidogo.
48. Ndio. Ndio. 49.
Nimekuja kutupa moto duniani,
Huyu ni Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani,
na ikiwa umekwisha washwa,
na ukiwa umekwisha washwa,
ni nini litakalo zidi?
Ni nini nitakalo zaidi? Yesu anauliza ni nini nitakalo zaidi?
Nini litakalo zaidi? Lakini
Lakini nina ubatizo, ndio batizwa kwao.
nina ubatizo unipasao kubatizwa.
Mpe. Kama Yesu alibatizwa na Yohana, ni ubatizo upi mwingine huu anataka? Maiki yako mzee. Kama Yesu kabatizwa na Yohana, anasema nina nini basi? Nina ubatizo basi nipasao kubatizwa kwao. Ni ubatizo upi huo?
Najua kuna ubatizo mara mbili mzee.
Barikiwa sana. Wa kwanza, wa pili, wa maji ni wa nini?
Wa maji, wa Roho, kuondolea dhambi,
Wa pili, wa Roho.
Roho Mtakatifu.
Aha, huu wa Roho Mtakatifu ndio Yesu alikuwa anabatiza nao wanafunzi wake. Unajua huo wa Roho ni mgani?
Ni wokovu.
Aya, mpe mwalimu nikuonyeshe. Wa Roho ni huu. Wa Roho lazima ujue, kwa sababu wa maji ni ondoleo la dhambi.
Ndio.
Kuna wa Roho, na wa Roho ndio hujajua. Wa Roho ndio Yesu alikuwa anabatiza nao watu. Mpe huyo, mpe huyo nikuonyeshe. 17:3.
17:3.
Huu ndio ubatizo wa Roho sasa.
Yohana. Na uzima wa milele ndio huu,
Wewe mzee, ukitaka uzima wa milele, Yesu anakubatiza kwa Roho, anakuambia na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe
kwanza umjue Mungu, ashhadu an la ilaha illallah,
Mungu wa pekee wa kweli,
Mungu wa pekee wa kweli,
na Kristo uliye mtuma.
Wakati huo mtume yako amekuja, yani Muhammad ni Yesu na Yesu ni mtume. Unasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Isa Rasulullah.
Sasa ni Isa rasulullah. Huo ndio ubatizo wa Roho, mpe. Huo ndio ubatizo wa Roho. Uko tayari kupokea huo ubatizo wa Roho?
Nimeshapata tayari bwana.
Ah, bado hujapata.
Wewe ndio hujapata wewe.
Wewe umepata wa maji ama wa Roho?
Waenda kuulize.
Ndio nakuuliza. Wewe umepata wa maji ama wa Roho?
Yote nimepata yote.
Yote mbili.
Yote mbili.
Ah. Ya maji na ya Roho.
Ndio.
Haya, uliza swali yako kwanza.
Mimi nilikuwa nakuuliza kwanza wale batizo na maji.
Uliza. Ah, maji.
Aha.
Ah, maji sijabatizwa kwa maji kwa sababu maji unaweza zamishwa ukakufa. Maji ni baridi sana tena.
Hapana.
Hivi mzee na miaka yako upelekwa kwa maji baridi, si utazimia? Maji baridi.
Ati baridi. Wewe hujaelewa bwana.
Ubatizo na ambao ni rahisi ni kukiri Mungu ni mmoja na mtume wake Mtume Muhammad.
Wewe nakuuliza, unajua kuna nakuuliza, unajua kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu?
Niulize. Roho Mtakatifu namjua tena zaidi.
Unakifahamu?
Namjua tena. Wewe unamjua?
Mimi namjua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Roho Mtakatifu.
Ah, mimi namjua, simjui hivyo. Mpe huyu nikuonyeshe. 16:102. Mimi namjua hivi ndani ya Qur'ani. Roho Mtakatifu ndio huyo.
16:102 Al-Karim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na uongozi wanaomcha Mwenyezi Mungu.
Safi. Sawa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Sema Roho Takatifu,
Ati Roho Takatifu.
yani Jibril.
Jibril. Mpe. Kumbe sisi Waislamu tunajua Roho Mtakatifu ni nani? Mpe arudie, ni kama mzee hajalipata.
Sitakupata. Mzee mwenzangu unataka kufanya.
Roho Mtakatifu ndio huyo, mpe akurudie.
Mimi nilikwambia mimi sijui mambo ya Korani kwa maana mimi si Muislamu.
Barikiwa sana. Hebu mpe kidogo mic.
Mimi nataka kwenda acha kuuliza swali la mwisho.
Aya, uliza. Lakini kabla hujauliza, sisi Waislamu tunajua Roho Mtakatifu ni nani? Jibril. Unamjua Jibril?
Mimi simjui, si Muislamu.
Jibril ni malaika aliyetumwa mwezi wa 6 kwenda kwa Mariam, ampelekee Mariam maneno ya Mwenyezi. Alipaa mbinguni.
Nikuulize, kitu kilichokufa na hiki kilipaa mbinguni ni ngani cha
Uliza. Maiki inaongea?
maiti?
Maiki hiyo inaongea.
Maiti haiongei.
Nauliza maiki yenye uko nayo sinaongea. Wewe mzee ukikufa utamfuata nani?
Aha. Mimi nikifa mimi sitakuwa bwana.
Ndio nauliza. Mzee anasema ati hatakufa huyu.
Kulingana na Biblia, wacha nikwambie, alikufa ni mtu, ndio.
Muhammad alikufa kidogo. Muhammad alikufa. Muhammad ni mtu. Musa alikufa. Wewe utakufa.
Wacha mimi nikueleze papa. Wacha kwanza, kulingana na Biblia, saa hii Yesu akirudi nitakuwa nimekufa.
Haya. Ndio. Wewe akikuja saa hii kwanza utazimia, hauwezi ukamuona hivi hivi.
Saa hii nitakufa kimwili
Kila roho iliyoko mbinguni na hapa ardhini yote itazimia.
kulingana na Biblia. Ndio, kuna wakati utafika kama sio tarudi saa hii.
Yaani mzee hataki kufa huyu. Hatari. Kila nafsi iliyoko duniani itaonja umauti. Kila nafsi. Hebu mpe mwalimu nikuonyeshe. 39:68 Qur'ani. Kila nafsi iliyoko mbinguni na hapa itaonja umauti. Na Muhammad alikufa na wewe utakufa. Kwa hivyo unamfuata Muhammad. Kama hautakufa ungekuwa mbinguni na Yesu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na litapigwa baragumu watoke roho watu waliomo mbinguni,
Sikiliza mzee, kuna malaika anaitwa Israfil. Huyu amekaa tayari na tarumbeta, amengojea amri ya Mwenyezi Mungu. Aambiwe puliza hiyo tarumbeta. Akipuliza hivi, roho zilizoko mbinguni zitafanyaje?
zitatoka na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Mpe. Kwa hivyo walioko mbinguni watakufa na walioko hapa duniani watafanyaje?
Yaani wale unasema walioko mbinguni watakufa.
Jibu swali. Kwani Elija si alipaa na mwili?
Hiyo ni kulingana na Uislamu.
Elija si alipaa na mwili?
Ndio,
Alikufa.
bado
Kwa hivyo atakuja kuonja nini?
Kulingana na Biblia hapana.
Sio kulingana na Biblia. Yesu si alipaa akiwa uhai?
Alipaa. Ndio.
Alikufa.
Unatafuta riziki kwa jasho yako, barikiwe na Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Ndio.
Umesema wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani? Makanisa yako kama vile PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Team, Shakahola, na nyingine imekuja sasa hivi inaitwa Helicopter of Christ.
Aha. Ni sawa.
Wewe ni wa gani?
Pentecostal Church.
Pentecostal Assemblies of God.
Ni ndio.
Asante, wewe ni wa Pentecostal. Unaenda Jumapili eh?
Kawaida.
Uliokoka mwaka gani? Nasikia ulisema umeokoka.
Ndio.
Mwaka gani mzee wangu?
Hata wataka uoke mzee.
Hata mimi niokoke, si ndio?
Ndio, ndio.
Hebu tumuulize Yesu. Yesu jamani, kuna mzee wangu amekuja, ni mzee mzuri. Anataka mimi niokoke.
Ndio.
19:25, anza 23 hadi 25 Mathayo. Wacha somea Mathayo, umesema wewe unaamini Biblia.
Inasema wale wanaosoma maandiko matakatifu ya Biblia 19:23, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia ni ya kwamba itakuwa shida.
Yasemaje baba? Ehe. Akawaambiaje? Mtafanyaje?
Tuanzie 20 na ngapi?
Mwalimu, nimekwambia anzia hapo hapo, nimekwambia ndio nataka kuna point yangu, lakini basi
Itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
maliza.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Teremka.
Wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno, wakisema,
Ndio. Wakisemaje? Ni nani?
ni nani basi awezaye kuokoka?
Sasa mzee wangu, wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu wakionana ana kwa ana, wanamuuliza ni nani awezaye kufanya nini?
Ndio. Kuokoka.
Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa bado hawajafanyaje?
Sio tulikuwa mambo yalikuwa magumu.
Ndio anasema hivi, wanafunzi wanauliza ni nani awezaye kufanya nini?
Ndio. Kuokoka.
Kumbe wanafunzi walikuwa hawajafanya nini?
Walikuwa wameokoka Bwana.
Mpatie malize, maliza mwalimu.
Yesu akawakazia macho,
Tuombe mwenyewe tusaidie pande hii. Yesu akawakazia macho akawaambia,
akawaambia, kwa wanadamu hilo
ndiyo kuokoka
haliwezekani,
mpe mzee wangu. Yesu anasema kuokoka kwa mwanadamu haifanyi nini? Hajaona. Mwalimu, muoneshe, msongezee kitabu. Ningependa aone, pengine alikuwa hajaona. Mzee wangu, mpe maiki. Yesu anasema kwa mwanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani.
Na sisi ni malaika kama ni binadamu?
Wewe soma hapo nyuma kidogo.
Oh, nyuma kidogo eh?
Endelea.
Endelea. Haya, mpe huyo.
bali kwa Mungu yote yote yawezekana.
Kwa Mungu yote mpe.
Si umesikia yawezekani?
Subiri. Ni Mungu anaokoka kama ni mwanadamu?
Si umesikia Mungu mwenyewe
Ndiyo, na maandiko yamesema kwa mwanadamu kuokoka ifanye nini?
ni ngumu.
Haiwezekani, si ni kweli?
Ndio.
Lakini kwa Mungu yawezekana.
Yawezekana.
Kwa Mungu ni wapi?
Kwa hivyo inamaanisha iko wokovu
Anasema kwa Mungu ni wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Mpe huyo. Petero wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza 1:5 inasema.
Inasemaje mwalimu?
1:5 Petro.
Nakusubiri. 1:5.
Dakika moja tu tunafika sasa hivi. Petro wa kwanza
Waraka ukifika kwa waraka, kuna waraka wa Petro, waraka wa Yohana.
1:5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa, ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Hebu mzee sikiza hapo eh. Hata ndio ndio na mwisho mpe mzee. Hapa duniani sisi wanadamu tunalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani zetu, kweli si kweli?
Kweli.
Mpaka tupate wokovu utakaofunuliwa na Mungu wakati gani?
Wakati wa mwisho.
Mwisho umefika?
Sisi nyakati za mwisho.
Umefika?
Sasa hivi tunakaa nyakati za mwisho.
Ndio, subiri. Wewe unajuaje nyakati za mwisho? Nakuuliza, mwisho umefika au bado?
Waona ngojea hiyo siku ama nyakati za mwisho?
Ndio anasema hivi, nyakati za mwisho hizi nyakati za mwisho, lakini mwisho bado, kweli si kweli?
Mwisho bado.
Kwa hivyo mtu ataokoka wakati gani?
Mzee, watu wataokoka wakati wa mwisho kwa sababu gani?
Ndio.
Danieli 12:1. Ni wakati gani huo wa mwisho Mungu anazungumzia? Mpe huyo. Chap chap mwalimu hapo. Haraka haraka, ni wakati gani huo wa mwisho unaosema hapo? Kwa maana wokovu ni wakati wa mwisho.
Danieli 12:1
Moja, ehe. Tuangalie wakati wa mwisho watu wa Mungu wataokolewa ni wakati gani jamani? Ehe.
inasema.
Yasemaje?
Mzee yuko kwa simu.
Sawa sawa, mzee hakuna tatizo, tutasoma andiko la mwisho, tumpe mzee nafasi naye pia vile vile auze nani? Chapashoka. Teremka mwalimu.
Inasema kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia.
Yasemaje baba?
12 naanza aya ya kwanza.
Moja. Daniel.
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Ndiyo, wakati huo malaika Mikaeli atasimama. Huyu Mikaeli ni malaika mwenye kupiga parapanda siku ya mwisho.
jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu,
Ndiyo. Maliza. Wakati huo kutakuwa ni wakati wa taabu, yaani kutakuwa sasa kila kitu Mungu amekimaliza katika dunia.
mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Ndiyo.
Na wakati huo watu
Na wakati huo wa mwisho, ndiyo.
wako
Ndiyo.
wataokolewa.
Haya, mpe maiki. Wakati huo wa mwisho watu wa Mungu watafanya nini?
Wataokolewa.
Kumbe kuokoka ni wakati gani?
Kwa hivyo unamaanisha hakuna wokovu.
Hapa duniani hakuna wokovu. Kitu ambacho kwamba iko duniani mzee hapa ni kitu hiki, Luka 18:1 au Mathayo 18:1.
Kitabu cha Mathayo 18 aya yake.
18:1. Hiyo ndio inatakana hapa duniani mzee wangu. Andiko la mwisho
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu
Wakisemaje? Ni nani aliye mkuu katika ufalme wapi?
katika ufalme wa mbinguni?
Ndiyo.
Yesu akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini amini nawaambia, msipoongoka
Akamwambiaje? Ndiyo. Sio kuokoka, ongoka. Kuongoka ni kufata mwongozo wa manabii. Usipofata mwongozo wa manabii, maliza.
na kuwa kama vitoto,
Yaani inatakana tuwe kama vitoto katika nini?
hamtaingia kamwe ufalme wa mbinguni.
Mpe mzee wangu. Umesikia mzee? Kumbe hapa duniani kinachohitajika si kuokoka, ni kuongoka. Kwa maana neno kuokoka ina maana ya kwamba umepukana na jambo la hatari. Kwa mfano leo mimi nasafiri kutoka Nairobi na kuja Lolgorian, kwa bahati mbaya pale Kilgoris gari ikapatana ikagongana, watu wakafa, nikanusurika. Mimi niliyenusurika nitasema nimeokoka. Kuokoka kutokana na nini? Na ajali. Sasa wewe ukisema umeokoka, umeokoka kutokana na nini? Unaona? Alafu watu wengi wanasema wanapokuwa wanaokoka wao hawana dhambi. Ni kweli mzee ama si kweli?
Wokovu ni mara mbili bwana.
Oh, kuna mara mbili. Sasa ya kwanza ni gani?
Kusamehewa dhambi.
Kusamehewa dhambi. Kwa hivyo sasa hivi kwa vile wewe uliokoka hauna nini?
Ndio. Naomba Mungu anisamehe.
Unaomba nini na aliyakuwa umeshaokolewa?
Tunafanya dhambi kila siku.
Okay, very good. Kumbe kila tunafanya dhambi kila mpatie huyo.
Siku.
Marko 1:14 andiko la mwisho, tufunge mkutano mpaka kesho. Teremka mwalimu.
Kitabu cha Marko 1:14 ambayo tunajifunza kwayo inasema,
14. Sisi Waislamu hatuokoki kwa maana kuokoka bado kiama inatungoja. Haujui utenda paradiso ama utenda jahanamu. Kwa hivyo ukisema wewe umeokoka na bado jahanamu, haujui wewe ni jahanamu ama ni paradiso, basi tupo siku ya mwisho tuone mzee wangu ndio ule kule. Tuseme yule mzee ndio alikuwa ameokolewa na moto bana. Mbona yuko tena jahanamu, anafanya nini huko bana? Unaona? Kwa hivyo haujui umeokolewa, haujui utaokolewa, haujui. Teremka mwalimu.
hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Teremka. Ndio. Akisemaje? Ndio. Fanyeni nini? Ndio. Mpe. Tubuni na kuiamini nini?
Injili.
Kumbe tunataka tufanye nini sisi tukiwa hapa duniani?
Kutubu.
Si kuokoka, tuendelee kutubu. Mungu atusamehe dhambi, siku ya mwisho Mungu atuokoe.
Na moto wa milele. Sijui unanifahamu babu? Yaani hapa duniani huwezi kusema wewe umeokoka. Kwa maana utakaposema umeokoka ni kumaanisha wewe hauna dhambi. Na tunaishi na dhambi, tunatubu kila siku. Ukiamka asubuhi unasema Baba Mungu nisamehe, mimi ni mkosefu, mimi ni mtenda dhambi. Kweli si kweli?
Kweli.
Unatarajia Mungu afanye nini?
Nisamehe.
Unajua kama amekusamehe mabado?
Sinaamini.
Wewe hebu nikuulize, umefanya mko shuleni wewe na wanafunzi wenzako, mtihani umekuja. Wewe mtihani umekuja, umefanya nyote mtihani, umepeana karatasi zako kwa mwalimu. Utajua kama umepita?
Sijajua.
Hawezi jua umepita mpaka matokeo yafanye nini?
Yatokee.
Yatokee. Matokeo yakitokea utajua umefanya nini? Umepita ama umefanyaje? Umeanguka. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo pia wewe utangojea matokeo mpaka siku ya mwisho, ndio Mungu angalie matendo yako mema. Yule atakayeonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, huyo anaenda katika uzima wa milele, paradise. Kweli si kweli?
Kweli.
Na yule ambaye kwamba ataona kitabu kimeandikwa katika kitabu cha kuzimu, anakwenda wapi? Kuzimu, si ni kweli? Kwa hivyo hayo matokeo utayapata hapa duniani? Hawezi kuyapata hapa duniani. Haya matokeo mzee wangu, ni siku ya mwisho ndio utapewa kitabu chako. Waambie soma kitabu chako. Mzee, nilitenda matendo mazuri yaliyomfurahisha Mungu.
Swali ya mwisho.
Swali la mwisho, eh?
Wewe unaamini kuna Wakristo wanaenda mbinguni?
Wakristo kwenda mbinguni.
Unaamini hilo?
Kwenda mbinguni. Mpe huyo. Kwanza ili swali babu,